The World Day Against Child Labor is a special day for us as children.
Leo niko hapa kwa sababu ya tunapaswa kuzingatia mambo fulani, mambo kuhusu na child labor.
Ni watoto wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya kimataifa dhidi ya ajira kwa watoto tarehe 12 mwezi Juni mwaka 2023 katika kaunti ya Busia. Katika miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la watoto wanaojitoza katika ajira kufuatia hali ngumu ya maisha kwenye familia zao. Wametaja umaskini kama chanzo kikuu kinachowasukuma kutafuta ajira na kuacha shule ili kuweza kusaidia jamii zao.
Child labor ni kazi ambayo wanapewa watoto, kazi na ambayo haistahili, wanalazimishwa kufanya kama kuchota mchanga, kuuza pombe, na unaweza ukatumwa kutembeza vitu kwa madriver wa gari.
In our community, children have to work for the following reasons: poverty, illness of parents, jobless of family, hate and they limit access to education and any other forms of support. This has pushed a number of my peers into child labor. For me, I'm losing friends. Child labor in our society has caused a lot of harm than good.
Wanakiri kuwa wengi wao wanapitia hali ngumu hata wanapoendelea na biashara baada ya kulazimika kuacha shule kutokana na umaskini uliokithiri kwenye familia zao.
Juu mimi nilianza kujitegemea kaa niko class 7. Nyumbani tuko na madhe peke yake na babangu na yuko. So hapo nyumbani tuko watu wengi, madhe saa hii ana biashara. Maisha ilikuwa tu poa mwanzoni, lakini baadaye vitu zikaanza kuharibika. Babangu alitoroka akaacha mamangu.
Mkurugenzi wa huduma za watoto kwenye kaunti ya Busia, Esther Wasige, ameelezea haja ya kuwepo kwa juhudi za pamoja katika kukomesha ajira kwa watoto na ulaguzi wa watoto humu nchini. Kwa upande wake, hakimu mkuu katika mahakama ya Busia Edna Nyaloti amesema idara ya mahakama inashirikiana na asasi zingine za serikali katika kukabili ajira ya watoto ambayo imeonekana kuongezeka humu nchini. Nyaloti anasema wahusika watakapofikishwa mahakamani na kuwepo na ushahidi wa kutosha, basi wataajibishwa kwa mujibu wa sheria kwa kufungwa gerezani.
The judiciary is the arbiter of the disputes. When the perpetrators are brought to the judiciary, they are brought before the courts, then the courts will give them the maximum sentences as per the law provides to ensure that people who want to engage in child labor are deterred.
But there is the issue of child labor as well as child trafficking, which go together. And today we just brought together actors and children especially, so that we are able to discuss and to be able to talk about child labor. What is child labor? What are the effects of child labor to children?
Washikadau katika sekta ya kupigania watoto wanasema viwango vya juu vya kuajiriwa kwa watoto ni zaidi ya asilimia 30 haswa katika kaunti kame nchini, kaunti za Kajiado, Samburu, Wajir, Mandera na Turkana zikiongoza kwa ajira ya watoto.
First of all, Kajiado was selected as one of the target counties because it's a border county, very close to the Namanga border, and there's a lot of trafficking of children crisscrossing the Namanga border to go to Tanzania, and the reverse also happens. The children in Kenya also are crossing to be exploited in Tanzania.
Watoto kuajiriwa ambayo inajulikana kama child labor ambayo imekuwa ikiongezeka haswa kutokana na ile wakati ambayo tulikuwa na COVID, na pia unakuta kuna watu ambao pia wanatumia watoto kujinufaisha.
Katika siku ya kimataifa dhidi ya ajira kwa watoto, Umoja wa Mataifa na wadau wake wanajielekeza kwenye uwekezaji zaidi katika ulinzi wa kijamii na mifumo inayolinda watoto dhidi ya vitendo hivyo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mifumo ya ulinzi wa kijamii inayotolewa na serikali za ulimwengu ni muhimu katika kupambana na umaskini kwa kutokomeza na kuzuia utumikishwaji wa watoto. Vilevile, mashirika mbalimbali humu nchini ikiwemo shirika la Fawe Kenya linalosaidia wanawake na wasichana kupata elimu ya maendeleo katika ngazi ya kaunti na kitaifa, inasema ajira kwa watoto ni mojawapo ya sababu kuu inayokatiza elimu ya watoto humu nchini. Wakielezeaje ushirikiano ukabili aliyo, Teresa Otieno ni mkurugenzi wa shirika hilo humu nchini.
And as today being the International Child Labor Day, we are saying no to child labor because we believe that girls and boys are supposed to be given equal opportunity to education. And whenever a child is engaged in work, then it really disorients him or her, and in a longer way interfering with him or her realizing Education potential. So children are supposed to go to school. It is their right. Children are supposed to give an opportunity to learn. Children are supposed to be given opportunity to play, but not work, because once they start earning income, then it really interferes with their concentration in regard to education.
Katika wito kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu, Mkurugenzi Otieno ameitaka wizara hiyo kutoa elimu kwa wazazi kuhusiana na umuhimu wanao kupata elimu. Vilevile ameitaka serikali kuhakikisha watoto wanaotoka jamii maskini wanafadhiliwa kikamilifu.
Yeah, my call to the government, especially Ministry of Education, is to enhance sensitization within the community so that parents are aware of the effects of child labor. But apart from that, the government should really play a key role in ensuring that children who are in danger of dropping out of school, like for those who lack school fee, are provided for with school fee or scholarships so that they can be able to remain in school and focus on their education.
Takwimu za hivi karibuni la shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani zinaonyesha kuwa watoto milioni 160, karibu mtoto mmoja kati ya 10 ya watoto wote ulimwenguni bado wako katika ajira ya watoto, na idadi inaongezeka, na janga hilo linatishia kurudisha nyuma miaka ya maendeleo yaliyopigwa. Kuadhimisha siku ya kimataifa dhidi ya ajira kwa watoto, shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wanapaswa kuzingatia ripoti iliyowasilishwa katika mkutano wa 5 wa kimataifa kuhusu ajira ya watoto, ukiwa na takwimu za tafiti zilizofanywa tangu mwaka wa 2010. Vincent Kimutai, MBCI Radio.